Yeah. Ai. Na hii simu yangu hii. Hii simu siamini. Sijui mbona. Na kutoka jana haijaniletea message. Na ni message kwanza ya M-Pesa, very important. Now, ai, imeharibika nini? Halo, hebu come.
Na ni aje Morio?
Fit sana.
Siku mingi sana. Siku hizi kwani umepotelea wapi jo?
Niko huku tu, shinda huku mimi. Hebu niangalie hii simu yangu, kuna mahali imeharibika si. Kutoka jana haijaleta message.
Message kama gani sasa ulikuwa unataka?
Sasa kuna hiyo message ya M-Pesa hiyo na haijakuja.
Ijakuja message ya M-Pesa. Kulikuwa na mtu alikuwa anakutumia do. Mtu mgani?
Ilikuwa inakuja M-Pesa leo, hata inafaa ikuwe imefika.
Ah, wewe una mtu wa kukutumia do wewe. Kwani wewe siku hizi uko na mafomu nini? Siku hizi jo ama umekuwa msanii kibrani?
Unajua kuna kamjengo tulienda mahali. Sasa hiyo pesa ilikuwa ingie jana. Na sasa hadi saa hii ndio naangalia, naona bado na haijaingia message yoyote.
Kama ijaingia basi hiyo bado hawajatuma.
Otherwise huko
Mi niko bana. Umeshindaje?
Niko poa. Labda wewe.
Mi bana mashida jo, mashida ni mingi bana. Mashida ni mingi bana. Mashida ni mingi.
Sijali. Mashida bana tunavumilia. We sasa we uko na shida gani?
Mimi bana shida yangu bana unaweza cheka mbaya sana bana. Mimi bana
Ai, shida hatuwezi cheka shida bana, hatuwezi cheka shida. Ai.
jo jana bana, jana nimeamka asubuhi naenda kazi bana. Tunaona lazima upike kachai ama kitu hivi ukule uende wera.
Si ndio bana, kaamsha kinywa.
He bana, niliamuka nikatafuta boxer yetu yenye tunaoshianga vyombo bana.
Eh?
Sasa unacheka ni?
Sasa hebu ngoja.
Wewe mbwaki nini?
Unaosha vyombo na boxer.
Kwani hebu nikuulize swali moja.
Eh?
Mtu akioga na sufuria yake kuna shida?
Hakuna shida, kuna shida.
Sasa kutumia boxer yako kuosha vyombo kuna shida?
Hey. Sasa kulienda aje?
Ama hebu nikuulize.
Eh?
Mtu ameenda kwa soko, amenunua mbuzi na pesa yake. Alafu akuja ifanye nini? Aiwekee sekete. Utampiga?
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Mbaya aje?
Hiyo ni mbaya.
Pesa ni yake, mbuzi ni yake, sekete bado ni yake. Kwani kuna shida gani?
Ai. Sasa wewe, hiyo manyoya ya mbuzi ikikuguza hivi wewe uko na feelings zozote?
What a feelings. Mbuzi ni yako.
Na wacha.
Unajua wanasemanga hivi, ukinyimwa nunua. Jamaa si ameenda akanunua.
Ni ukweli?
Alafu shida iko wapi?
Hakuna shida, wacha nikwambie. Mimi kwanza mtapeli.
Hebu niambie kasi.
Mtapeli si ametoka nyumbani juzi.
Mtapeli ametoka ushago. Huyu jamaa anakaa Judas Iscariot.
Mtapeli ako mtaani.
Huyu mtapeli mmoja huyu.
Sasa mtapeli
Hebu kwanza nikuulize. Huyu mtapeli mmoja.
huyu mmoja huyu mwenye unajua.
Huyu jamaa alikuwa anashonanga viatu huko nyuma.
Huyo jamaa huyo.
Oh, Amefanya nini naye kwa plot?
Sasa si mtapeli ametoka nyumbani hana mahali pa kuishi. Mtapeli amekuja kwangu. Si mimi nimekaribisha mtapeli. We, akwambia kitu mtapeli jana amefanya.
Amefanya nini?
Hai. Ui. Jesus. Mtapeli jana amepasua mabati yangu.
Ametoboa mashimo ama kupasua gani?
Amepasua mabati.
Kwa nini?
We. Mtapeli amechungulia pale kwa jirani. Ameona jirani yako second.
Ehe.
Si mtapeli labda sasa akate mabati na kisu. Sasa jirani ndio sasa hapo.
Ametoka ushago. Ah, tunaita ushago.
Hii.
Hiyo ni ushago mingi ama ni ujinga mingi?
Sasa hata sijui ni ushamba ama ni nini. Si jirani ndio huyo anawika hapo.
Nani huyu anafanya nini hapa? Saa hii nakwambia tunafukuzwa kwa hiyo ploti saa hii, saa hii.
Mimi nilikwambia mtapeli atakutapeli. Kinguracho kinguoni mwako na mtapeli yako kwa nguo yako.
Ako wapi? We, umemuona?
Wewe ulitoa mtapeli ushago. Ona? At least mimi niliokota hapa.
Nakwambia mtapeli.
Wewe utajua ujui, utajua hii ni Nairobi. Ala. Sasa kuanzia kesho wewe kazee.
Ama pia yeye ndo ametoa hiyo message hapa.
Sijui. Sasa wewe kuanzia kesho utaanza kupewa choma huko juu.
Siwezi. Wewe unajua wewe kwanza nyinyi wa Kisii, wacha nikwambie kabla uende. Nyinyi wa Kisii ni watu ovyo sana.
Mimi ni Mkisii. Nifanyie venye unataka.
Yaani serikali haiwezi washika mkituuzia matawi ya maharagwe hapa. Mnatuuzia matawi ya maharagwe hapa.
Ndio nilikwambia wewe kazee wakati ninakuangalia vizuri hivi.
Biashara duni.
Unafanana ndama yetu yenye ilikufaka 2007 wakati wa vita. Hiyo ndama yetu inakufanana. Hata vitu tunafanya ni kama ile ndama yetu.
Ai, mimi najua wewe unaweza nikula.
Mimi.
Lakini na mimi kabla unikule utapata nimependuka.
Wewe wakasema umezoea hivi, mimi usinipike kama chapo wewe.
Che, asante bana.